Saima aliniambia kwamba siku ya leo watu watoke. Hebu tuambie Ima, ndugu yangu.
Ni kweli nilikwambia, na sio kwamba nilikuwa nakwambia kwa kukubeza. Nilikwambia kulingana na kikosi cha Young Africa. Najua ni kikosi ambacho kimekamilika kila idara. Kwa hiyo hilo swala wakati nakwambia mida ile, nilikuwa najua kwa lile swala ni swala la muda tu. Yes.
Sawa, huu upigaji umekuwa ni upigaji mkubwa sana. Bao 5 nadhani walikuwa wanasema mwanzo huenda mlikuwa mnazionea zile timu ndogo ndogo. Leo mmewaonyesha, mmewapiga bao 5. Hebu tuzungumzie ushindi mkubwa kama huu.
Huu ushindi mara ya kwanza nafikiri kwa upande wa Yanga sio jambo la kushangaza. Ila watu watashangaa kwa nini nimemtandika huyo mkubwa goli 5. Hichi kwa upande wa Yanga ni jambo la kawaida. Tushawapiga piga watu wengi sana. Kama mtu anaifuatilia ligi kuu ya NBC anajua Young Africa ni timu ambayo sio ya kuibeza. Kwa hiyo ukiingia mwendo wa ngili lazima uchezee kichapo.
Na leo umeonekana mchezo toka mnaanza, mchezo mmeutawala mpaka kipindi cha pili, mmecheza mpira mzuri zaidi. Mnahisi technique kwamba mmeitumia siku ya leo. Ni nini ambacho kocha alikiangalia kwenye upande wa timu pinzani, na unahisi ubora wenu ni ubora wa aina gani kwenye timu yenu?
Upande wa Yanga mimi nafikiri kama nilivyokuambia tokea mwanzoni, unasikia? Huwa nakwambia Young Africa au timu ya Yanga, unasikia? Au klabu ya Yanga, ukitizama vizuri jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyolisakata kabumbu, ni klabu ambayo mimi nafikiri huwezi ukaibeza beza, na ukijifanya mbishi mbishi kitakachokukuta ndio kama alichomkuta ndugu yetu leo. Huyu tumefanya leo kumdhalilisha, na nakumbuka tulipoteza mechi kwa kijana mmoja kule Mbeya. Unaona? Sasa wao wakahisi kama sisi namna gani? Kumbe si ile deni tulikuwa tunajua tutakuja kuilipa wapi. Lile deni la wale jamaa tufunga goli 2-1. Lile deni ndio limekuja kulipwa leo hii. Nafikiri umetizama. Umetizama mwenyewe. Ni kitu ambacho sio cha kutendea masiara. Atakayechukulia masiara muache achukulie masiara. Lakini Young Africa umeona mchezo ulivyochezwa vizuri kabisa. Mwamuzi ingawa kuna kipengele alikuwa anapotea kidogo, lakini jambo letu la leo kitu cha kwanza kilikuwa ni ushindi. Jambo la leo la kwanza ni ushindi kivyo vyote, lakini mpira chini. Ndio kauli mbiu ilikuwa ni ushindi kwanza. Lazima tumfunge ili tukae pale juu kihalali. Hao wengine sawa, wengine waliobaki hao wakutupuku hao tutakutana nao. Unaona? Tutakutana nao vizuri.
Na hii naona ni mara ya tatu sasa hivi Ima unaniambia kwamba Simba ni timu ambayo mnaibeba kwenye kila kitu. Wewe unaona kitu gani ambacho sasa hivi kwenye upande wa usajili kidogo wamefeli, kwa sababu tunaona hata wachezaji wao mara nyingi sana uwanjani pale walikuwa hawako kwenye fomu nzuri sana. Unahisi wamekosea nini? Au leo kocha kitu gani ungeweza kumshauri au kumwambia kwamba alikosea kupanga kikosi?
Klabu ya Simba wana wachezaji wazuri. Ila hawa ni waoga. Yaani hawa ndio maana nilishangaa ile siku hali unatoa sare nyumbani na ugenini. Nikasema wana wachezaji wazuri, siwezi nikawabeza. Wana wachezaji wazuri, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kipo confidence, yaani bado hawana ile kujiamini kwamba wanacheza mpira, kucheza mpira. Kuna baadhi ya vitu wanavitegemea tu, wanavitegemea.
Namtaka huyo wa Simba njoo.
Okay. Nani?
Tuko na shabiki wa Simba bwana. Brother Ima, naomba ukae hapa kwa sababu mimi naitaka tuweze kupata picha nzuri. Tuko na shabiki wa Simba bwana. Huyu nilikuwa naye bandani. Ndugu yangu, hebu tumeona leo 5 zimehusika sana. Na naona hadi macho yamebadilika.
Oa, tulieni madogo, oa, sogeni hapo, sogeni mbele.
Hebu tuzungumzie mchezo wa leo kwanza.
Mpira ni mchezo ambao una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Siwezi kuongea vyovyote vile vibaya. Mpinzani kaonyesha mchezo mzuri, kafanya vizuri, ana haki na ana kila sababu ya kupongezwa. Sidhani kama kuna mengine ya kuongea.
Sawa, nahisi labda nini ambacho kocha alikikosea, kwa sababu tumeona mmeperform vizuri mwanzo, mmerudisha goli, lakini baada ya pale naona mchezo ulibadilika kabisa. Kipindi cha pili hamkuweza kucheza vizuri kabisa. Kimaliza Simba ni timu kubwa sana.
Yeah, Simba ni timu kubwa. Ni timu kubwa, hilo linajulikana. So Tanzania tu, dunia nzima. Simba inajulikana ni timu kubwa. Sioni cha ajabu kufungwa kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kumkanda magoli hayo. Kwa
Miaka mingapi ushawahi kumfunga Yanga magoli 5?
sina kumbukumbu vizuri.
Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo.
Sio mrefu. Lakini kocha yuko vizuri, siwezi kumlaumu kocha. Kitu ambacho mimi aliniudhi kidogo kwamba Aishi Manula ni goalkeeper ambao tunajua alikuwa hanaumwa. Kwa mechi kama hii ambayo ina pressure kubwa sana, huwezi kuja kumwanzishia mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye kuumwa. Hata Aishi Manula tu ukimwangalia mwenyewe alivyokuwa pale golini, kama alikuwa haipo comfortable. So ni hayo tu, mimi siwezi kumlaumu yoyote Vizuri.
Okay, kwenye performance ya leo Yanga unaipa ngapi?
Performance ya leo kwenye asilimia ngapi sasa?
Wewe kama 100 unaipa 100, kama ni 80 unaipa 80.
Performance ya leo nitawapa 30, afu Simba nitampa 70. Ila ushindi kwa sababu ya mtaa.
Mimi natamani kujua kocha bado una imani naye?
Kocha ni mzuri. Kocha ni mzuri bro. Huyu kocha ni mzuri. Huyu kocha ni mzuri. Siwezi kumuongelea vibaya. Ni kocha ambaye tangu amekuja Tanzania ndio mechi yake kwanza kupoteza. Kwa nini aanze kumuongelea vibaya? Umeona yuko vizuri. Sawa. Yuko vizuri sana. Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wetu kidogo ndo wamejisahau. Na ni mechi ambayo ukiangalia ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Huwezi kumlaumu mtu yoyote. Mimi tu nimeumia kumuona Aishi Salum Manula ameanza pale kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaumwa. Hajaumwa kwa wiki mbili au siku mbili, ameumwa muda mrefu sana. Umeona? Kwa mechi kama hii utakiwa tuanzishie hata Ali Salim au yule mshikaji mwingine, yule achana yule mzungu hata simkubali. Yule mwingine mshikaji. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa waanze pale ili kidogo kama unamuingiza Manula ili arudi kwenye uhalisia wake. Muingize dakika za mwishoni mwishoni kule kwamba aonekane. Lakini huwezi kuanza na Manula. Alafu kingine ambacho kocha anatufelisha ni kwamba mechi zingine ama tuanzishia mchezaji ambao hii ni kwa ajili ya kocha na uongozi wa Simba Sports Club. Tunamtaka Phiri, hatutaki Phiri kuwekwa kwenye dakika za Mungu nisaidie. Tuwekee Phiri atuanzie. Hao kina Saido wanacheza kipindi kimoja, Phiri aanze. Lakini mimi sina lingine la kuongea. Nawapongeza Young Africans, wamecheza vizuri, ni timu kubwa. Yeah.
Kwa kumalizia, natamani kusikia ukikiri kutoka kwako. Unakubali kwamba kwa sasa Yanga ni timu kubwa zaidi ya
Hapana, sio kubwa, sio kubwa. Sio kubwa. Nishakujibu.